Kama ni wewe mbegu isiyoharibika, piga kelele kwa Mungu ukimwambia haleluya Bwana, mimi ni mbegu isiyoharibika, mimi ni mbegu ya tofauti, mimi ni mbegu ya tofauti, mimi ni mbegu ya tofauti, mimi ni mbegu ya tofauti. Kwa hiyo nitafanya mambo ya tofauti, sitafanya mambo kama wengine, nitakuwa wa tofauti. Kama Yesu alivyoingia kwa Mariamu kitofauti na akafanya mambo kitofauti, ndivyo na mimi ambaye Yesu yuko ndani yangu nitafanya tofauti, sitafanya kama wengine, maana mimi ni wa tofauti. Wewe uliye wa tofauti, mshangilie Bwana, mpigie Yesu makofi na vigelegele, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ukijifahamu kwamba wewe ni wa tofauti, wewe ni wa tofauti, haufanani na mwingine, na kila siku tamani hivyo, mwambie Mungu, mimi ni wa tofauti, mimi ni mbegu ya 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 tofauti, mimi sio mbegu ya kawaida, sifanani na yoyote. Kama ambavyo duniani kweli haufanani na mtu, maana wewe ni mbegu ya tofauti, wewe ni mbegu ya tofauti, sisi ni mbegu ya tofauti. Tumependelewa hivyo, maana tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na yule Adamu wa pili, yule Adamu wa section B ametuzaa tena, na sasa tuko tofauti, hatuharibiki, hatuharibiwi na wadudu, hatuharibiwi na mapepo, hatuharibiwi na nguvu yoyote ya mwovu shetani. Katika jina la Yesu, sema amina kwa Bwana. Mshangilie Bwana kwa kuwa wewe ni mbegu isiyoharibika. Wewe ni mbegu ya tofauti. Wewe ni mbegu isiyofanana na mwingine yeyote, hata kama mnafanana sura hamfanani, wewe ni wa tofauti. Hata kama mnafanana muonekano hamfanani, wewe ni mbegu ya tofauti. Haleluya.